Inakuwaje guys, hapa ni Ga Power TV, tupo na Lilian Queen on exclusive interview. Sio bwana, mambo vipi?
Fresh kaka.
Uko poa?
Barida.
Ishe vipi?
Kama kawa.
Mambo semaje lakini?
Guardian na bless.
Mbona kinyonge sana?
Ah, niseme tu lazima iwe hivi maana si unajua bado kumekucha.
Sio.
Ndio kama hivyo.
Lilian Queen.
Yeah.
Yes sir, ningependa kujua kwamba sasa hivi unafanya kazi gani kama wewe Lilian Queen?
Ah, mimi niseme kazi ambayo najihusisha kwa sasa hivi kiufupi ya sanaa au kiupande tu wa vyombo vyombo.
Yes sana.
Ah, mimi niseme nipo tu pale pale kwenye udensa ndio nimesimamia kabisa.
Sio.
Yeah.
Na pia nimeona post ya Alaska Dancer anasema tu kwamba nakusajili very soon. Hiyo issue inakaaje labda?
Ah, mimi niseme so really, ni mambo tu ya kubuni imejitokeza, ametaka promote. Si unajua kila mtu anafanya kitu kwa kujiamini. Kwa hiyo niseme hiyo ni kazi yake. Sina uhakika kivile kama ana uwezo wa kunichukua mimi niwe kwenye kundi yake kabisa, haiwezekani.
Lakini amesema tu kwamba yupo serious na kazi yake na amekuposti pale, ina maana very soon atakusajili kwenye kundi yake ya Alaska Dancer. Labda hii issue inakaaje?
Ah, mimi niseme hiyo ni kitu ambacho hakiwezi yani kikawezekana, maana mimi nipo kwenye mkataba kwenye Afrodancer, cause masuala ya kwenda kwenye kundi nyingine kidogo jao.
Sio.
Ndio kama hivyo.
Labda una issue gani kwenye Afro Dancer? Labda uweze kuhama au vipi?
Ah, kuama hiyo yani haipingiki. Muda wa kuhama sina.
Hauna.
Ndio kama hivyo.
Kwa sababu gani uweze kuhama?
Ah, sasa nihame niende wapi? Kutafuta nini? Kwani nikienda kwa Alaska kazi itakuwa kuimba?
Mchawi hela, unajua?
Ah, shida sio hela, narizika baba.
Au sio?
Nimemaliza.
Labda kwenye Afro Dance huwa unapata shilingi ngapi kwa mwezi au ukifanya kazi ya udensa?
Ah, mimi niseme kidogo hiyo sio shida zako. Ukitaka kujua mengi utanifuata inbox. Maana masuala ya kulipwa ni ukiweka public mwisho wa siku hata unaweza ukaja ukaporwa usiku nini miayusho. Si unajua sasa hivi crazy imebana watu sana.
Au sio?
Ndio kama hivyo.
Yes, pia nimeona post ya Teddy kwamba wewe ni mshabiki sugu wa era ya kwanza, au sio bana? Hii issue inakaaje kwanza?
Ah, mimi niseme kiupande mwingine kama sio really, maana mimi hapa nilipo kuhusu swala la kushabikia matimu sinaga hizo. Shida mimi ni moja, nikionaga hii timu mbona miayusho sana inakuja vibaya. Kwa hiyo mimi naenda tu pale, kwanza mimi naonaga hata mechi.
Yeah.
Napita zangu tu vishada, nenda rudi narudi zangu home, maisha yanaenda. Masuala ya kushabikia tu oh sijui RA imefunga, sinaga hizo.
Au shida ni brand au vipi?
Ah, so brandi ni mazoea tu ambayo nimejijengea mwenyewe, si unaelewa tena.
Au sio?
Ndio kama hivyo.
Ya pia nimepitia post ya Balenciaga eti kwamba unatoka naye na ana mpango wa kukuoa, lakini huwa unamzingua, labda huwa unakwepa kwepa, hii issue inakaaje labda kwa mfano.
Ah, mimi niseme kipande wangu kama sio really. Ila niseme tu lisemwalo lipo, kama alipo basi nakuja, na kama ameamua kuongea hivyo kiupande wake naweza nikasema yupo serious au hayupo serious kivile, maana mimi hiyo hali kabisa sijawahi kuisikia akilini kwangu, sijui ameniposti no.
Kwanza by the way, unamjua Balenciaga?
Ah, kujua anajulikana bro, nakusaje kujua timu Vibration ndo kama kao.
Au sio? Lakini kwamba kama unifahamu na maana yeye pia anakufahamu na amekupost kwamba very soon hapa anakwenda kukuoa, lakini wewe kama Lilian Queen huwa unamfilisha sana kwa masuala ya kumuoa, au sio bwana? Ningependa kujua kwamba vipi unatoka naye ama vipi?
Ah, kutoka naye bro. Ah, sisi ni watu ambao tutakagi tena kuweka mapenzi public.
Kumbe
Ndo kama hivyo.
lakini ipo real, au sio?
Ipo really na upande mwingine ipo really, maana si unajua wasanii hawapogo serious kwenye mahusiano. Ndo kama hivyo.
Na pia ningesema kwamba Lilian Queen alikuwa kwenye ndoa yake hapo before, ulikuwa umeolewa na sasa hivi upo kwenye mahusiano na Balenciaga. Issue inakaaje kwanza? Unajua mtu ambaye ametoka kwenye mahusiano ya hapo before na sasa hivi yupo kwenye mahusiano ya Balenciaga, issue inakaaje? Na amepost kwamba very soon hapa nakwenda kukuoa wewe kama wewe. Issue inasemaje kwanza? Upo tayari au vipi?
Ah, mimi kwa tayari kidogo jao. Labda nipige mapacha watatu wanne hapo nipo tayari kabisa masaa 24, lakini tu niende from nowhere kwa kukurupuka siwezi tena. Kama nilivyokurupuka, kama kukurupuka hiyo sehemu ya kwanza, siwezi nikataka tena nikurupuke sehemu ya pili. Ndo kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Ningependa kujua kwamba umejifunza kitu gani baada hapo before, umejifunza kitu gani na ukasema tu kwamba huwezi ukakurupuka sehemu ya pili, labda umejifunza kitu gani hadi useme hivyo?
Ah, mimi niseme nishatangaza toka awali. Yaani masuala yakipita mimi sitaki kuyakumbuka. Ishakuwa long time sasa hivi nimeyasahau tena, leo imejistukiza hivi na hivi masuala ya ndoa na ishaisha. Sasa hivi kuna maskendo mengine baadhi ya hayo. Sasa ukiniambia masuala ya ndoa tena kidogo jau, yani kama unaniharibia siku yani brother.
Au sio?
Ndo kama hivyo.
Pia nimeona kwamba kuhusiana na masuala ya dance hapa kambini imekuwa jao. Kwa sababu gani?
Sasa wasanii wa Bongo Nyaru wamekuwa ni wengi sana. Pia labda kuna masuala ya kualika nyinyi wasanii wa densa inakuwa ni jao sana. Issue inakaaje labda?
Mimi sema sorry really, maana jana tulikuwepo shooting Otro pale na KYZZOBOY Obio pamoja na vijana wa Bede, tulikuwepo na tukaperform vizuri, tutoka muda kama saa 3 saa 4 hivi usiku.
Labda huyo KYZZOBOY Obi alikupataje labda wewe kama wewe?
Mimi niseme tu alimtafuta Grass Dancer, wakaongea naye nini, si unajua ukitaka unipate mimi mpaka kwanza umpige Grass. Bila hivyo ya CEO kabisa.
Sio.
Sasa ndo alimtafuta CEO pale, wakawasiliana vyao nini na nini. Mimi nikaona tu nakuja kuchukuliwa kwenda hivi. Obi akanicheki nini, akanielekeza jinsi gani nitakavyokaa. Ndio kama hivyo tukaperform pale vizuri, vijana wa Bedesma walikuwa na fujo. Ni hatari kweli.
Labda ningependa kujua kwamba masuala ya malipo kwanza, ili nimpate LYLIAN QUEEN inabidi niandae kibanda cha shilingi ngapi?
Braza. Kidogo jau, maana mimi hapo unaweza ukanichukulia unipate kwa lipi. Maana niseme bei ya kuhojiwa tu hapa ni bei yake. Ya interview bei yake. Cause bei tena ya kuperform nyingine, yani ni tofauti. Sasa mimi nitashindwa kujua kama nikwambie shingapi.
Unajua katika kuna tofauti wa msanii na dancer, au sio bwana? Mimi kama nikiwa msanii, ili nimpate msanii mwenzangu inabidi nimpe kiasi fulani. Mfano 400,000, 500,000 featuring, sawa. Sasa wewe ni dancer, labda nikipenda kumshirikisha dancer ambaye ni LYLIAN QUEEN, labda niandae shilingi ngapi, vitu kama na hivyo. Unajua watu wengine wanataka ufanye nao kazi, labda hawajui kiasi ambacho huo unakipenda kama wewe.
Mimi niseme kwa upande wangu sasa hivi mimi sitaki kuongea bei, maana hapo awali nilikuwa nikiongea milioni 90 watu wanapinga.
Au sio?
Sasa mimi niongee nini?
Wewe issue inakaaje?
Sasa issue tu niseme sasa hivi LYLIAN QUEEN ukitaka umpate, ukitaka ujue bei nifuate tu inbox. Namba yangu ni ile ile inapatikana mitaa Agre na Likoma. Sijui umenielewa?
Au sio? Nimekupata.
Kama kawa.
Sasa unajua LYLIAN QUEEN wewe ni mtu ambaye unabandizaka hapa kambini. Si unajua?
Naelewa.
Yeah, na pia kwamba nimeona post ya Young Fise tu kwamba very soon mtafanya kazi na utakuwa kwenye Vixen. Si issue inakaaje, umeshaipata au vipi?
Mimi sema hiyo kidogo naisikia sikia, ila kama ameongea hivyo, lakini mimi kwenye Queen Vixen sipo huko kabisa, nishaachana nako kitambo yani. Labda kidogo hapo ndio milioni 90 hapo nitafanya naye kazi.
Sababu nipange issue ya kwenye Vixen ushaiacha, labda ilikuwaje hadi ikafika tu kwamba hiyo kazi umeiacha?
Shida mpenda viwili kimoja umponyoka. Sasa mimi niwe huku, mara yao LYLIAN QUEEN yule pale, mara sasa ukichanga kazi mbili mbili moja itaponyoka. Sasa mimi siwezi nikataka kazi ambayo talent ambayo mimi naifikiria muda mrefu, je ikaponyoka tu kwa sababu ya Queen Vixen, so real.
Au sio?
Ndio kama hivyo.
Unajua hapa camp tunadili na fedha na majani, kibunda, au sio?
Yeah.
Unajua kama ukiwa dancer na ukiwa kwenye Vixen unaangalia kibunda, au sio bana? Labda kwenye kibunda cha udensa ni kidogo, kwenye kibunda cha kwenye Vixen ni kikubwa. Labda wewe huo unaangalia kibunda au unaangalia kazi?
Mi upande mwingine tukienda upande wa kibunda, ni kweli Queen Vixen unalipa kuliko udensa, lakini nakuja kukuona kazi ya kushikwa shikwa nini miayusho huwa sitakagi kabisa, na ndio maana hiyo kazi na cancel.
Au shida ise huwa zipo karibu?
So hisia unakuta unalipwa kibunda kirefu sana, wanakuambia Mungu kazi yako unajua tena maringo sana ile alikuwa ni kuringa ringa nini, sasa itabidi ashike popote anapojisikia.
Au sio?
Sasa hiyo hali kiupande wangu da sometimes inaboa, so really mambo mengine ikizidi ni jau bro.
Inakuwa sio poa. Au sio?
Kama kawa.
Basi nipe muda kidogo. Kwa sababu gani? Najua wewe ni mtu mwenye bandi zako, tunakufahamu, wanakufahamu watu wengi wanakufahamu, au sio bana? Na pia ningependa kujua kwamba Residence ila kupata labda ilikuwaje na ikafika tu kwamba una bandi zako, unajua tena. Lakini inafika jau kwa sababu gani? Wewe ni mtu mwenye bandi zako, unajua? Sasa inakuwaje LYLIAN QUEEN anaolewa na mtu ambaye ana bandi zake wakawa wameachana. Sasa hivi yupo na Balenciaga ambaye ni mwana music hapa camp. Nafikiri all people anamfahamu na wewe pia unamfahamu na mimi pia namfahamu, au sio bana? Na pia aliposti kwamba very soon kwamba anakwenda kufunga ndoa na wewe ambaye ni LYLIAN QUEEN. Sawa? Na amesema tu kwamba wewe huo unamzungusha. Sawa? Sasa hebu tuambie kwanza, kwani huo unamzungusha Balenciaga na kati na kumind?
Mimi niseme kiupande wangu da ndo yani nishakwambia mtu akiwa mwenye brandi zake au ana music kidogo wanafanyaga jambo ili kumpima mtu. Kwanza anakuja tu kunitest, mimi nitajuaje?
Labda na kumind.
Lazima kwanza niringe. Aya yote tisa ringa kwanza, hangaike huko. Mwisho wa siku sasa ndo Unaingia pabaya.
Kuona mpenda.
Sasa ukiingia kwenye 18 zake, chochote atakachokuambia upo tayari. Akikwambia nikute sehemu fulani, umefika. Sasa kabla hujafikia kokote, inabidi kwanza umzungushe ili na wewe uweke kwanza historia, na wewe vipi? Sikukuzungusha wewe pale unasubiri masaa 24 mimi sitokei.
Yes.
Na unalala hapo hapo unasubiria tu ile nguni achomoke ila sichomoki. Sasa ndio kama hivyo.
Lakini pia nilipita exclusive interview na Balenciaga, alisema tu kwamba kuna siku ambayo aliwahi kukaa na wewe chini mkawasiliana na kusema masuala ya kuoana. Sawa, ikafika majira ya saa 4 usiku ukawa umemtoroka. Labda issue inakaaje? Balenciaga ameidanganya au vipi?
Mimi niseme kwa upande wangu hiyo issue kidogo ipo real, maana sasa alinifanyia kitu kama surprise. Tulikutana tu, alikuwa anataka sijui tushoot ngoma kama niseme tu ngoma fulani hivi. Yaani tuseme tu nishaisahau. Kuna ngoma aliandaa pale eti tuifanye. Sasa hiyo ngoma tukakaa kwanza sehemu tulie tupige ma story nini moja mitatu ili spy akifika tunajua jinsi gani ya kuishi. Sasa nikashangaa tu mwenzangu kafunga mlango, alivyotokaga kule kumbe alimwambia mtu afunge huku nyuma. Alivyofunga jamani. Niseme ilikuwa ishakuwa mida kama saa 2. Nilikaa hapo kutoka hadi mida saa 4. Sasa niliruka kwenye dirisha nikasema mimi kuolewa hivi sasa hivi haiwezekani. Maana alifanya kitu cha kunisurprise. Sasa mimi hiyo jambo mimi sitaki, bora mtu kwanza ajipange kuliko kukurupuka. Ndio kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Sasa wewe ni wa kike unajipangaje labda kwa mfano?
Kujipanga kivipi yani?
Ukisema kwamba nataka niolewe, sasa unajipangaje? Na kati ya wanaume ndio huwa anajipanga.
Kuna ile kujipanga, sio ya kukurupuka. Just imagine pale ningekurupuka naolewa. Haya, naolewa nyumbani wanasema nguo hazitoki hapa. Nafika pale nakuta nako mambo magumu. Ndio inakuwaje, tunaishije sasa?
Unajua mtu hadi afika tu kwamba anakuoa lazima hadi amejipanga, sawa eh? Wewe fuata kuja hapa, nitampa mavazi, nitampa kila kitu ambacho anastahili kupewa, unajua?
Yeah.
Sasa mpaka ukurupuke, unajua mwanaume ndio huwa anafikiria hilo swala. Sasa inakuwaje wewe mwanamke ufikirie hilo swala?
Mimi lazima nifikirie mpaka nifikie hatua kuolewa, lazima nipeleleze, nichunguze ya kutosha, ndio nafika sasa ile stage naingia sasa tu nikurupuke sasa kuingia pale, kumbe ile familia ni ya kichawi, inakuwaje? Naishi hivyo hivyo kwa sababu ni upendo?
Yes.
Jibu hapana.
Labda wewe una ndoto gani za na uwe na Balenciaga?
Mimi niseme ndoto ikitokea inatokea, maana gadi atakuwa ashapanga. Sasa mimi nani wa kupinga?
Lakini nafikiri kwamba wewe lazima upende kwanza. Ukipenda kwanza afu Mungu ana bless, au sio? Afu wewe unapangaje kuhusiana na Balenciaga kwanza wewe kama Lilian Queen?
Mimi sina kauli, aliye na kauli ya mwisho ni yeye. Maana yeye sasa hivi media nyingi zishamfuata, nasikia kule anajikaa na hamna nini na nini au kuzungusha media, hataki hata interview yoyote kuhusiana na jambo la Lilian. Sasa sijui kama ni kwa nini.
Yeah.
Inawezekana akili yake ndio imemtuma, ngoja tuone itaishia wapi.
Au sio? Tunachoona au vipi?
Ndio kama hivyo.
Ibana, hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment sana mwanangu. Na pia ningependa kujua kwamba Lilian Queen ni mtu ambaye ana brand zake hapa kambini, sawa au vipi?
Yeah, kabrandi kidogo.
Kadogo.
Kidogo.
Au sio?
Of course.
Au vipi? Ya, ningependa kujua kwamba kuhusiana na masuala ya nani ya wewe na KYZZOBOY Obio. Sawa. Kuhusiana na kazi ambayo ulifanya juzi kati hapo. Mkapo location mkama mperform mkadance pale, au sio? Na pia nimeona post yake pale kwamba Lilian Queen kwenye stage ya kuperform alikuwa yupo serious kutokana na kuna mtu ambaye alimkosa pale. Sawa? Labda issue ilikuwa aje? Labda ningependa kujua kwamba unajua kwenye kazi lazima uwe na mtu wako ambao huyu jamaa akiwa hapa lazima nifanye kitu kikubwa. Sawa? Ndio maana KYZZOBOY alipost hiyo post, labda issue inakaaje, labda ulimkosa nani kwenye kazi yako ya dance au vipi? Ulimkosa Grace dance au vipi?
Mimi niseme pale kidogo atakuwa amekosea, maana mimi pale siku dance kabisa.
Kumbe
Yeah, pale tulienda tu kuuza sura. Yaani Lilian Queen usipoonekana kwenye ngoma yangu kazi haiendi. Ndio tukaenda pale tukajiweka kimondi nini, si unaelewa tena.
brand kubwa.
Miayusho, kazi ikapita kama hivyo.
Au sio?
Ndio kama hivyo.
Nakubali sana.
Yeah.
Basi neno moja kwa KYZZOBOY kama
Mimi nimwambie tu azidi kupambana, maana talent ya mtu ndio inamfanya mtu aonekane mkubwa hapo baadaye. Kozi akifuatana na comment za watu hatofika mbali. Maana wengine wanafeli kulingana na comment chafu. Tunakuta hapo mtu anadondosha, wewe dada vipi? Mbona wewe hueleweki? Sasa ukisoma hiyo comment lazima ikuumize. Ikikuumiza kuna wamoja ambao wanakurupuka kwenye mambo ya sanaa, wanakata tamaa mapema kabisa kulingana tu na comment ya shabiki fulani. Na ndio maana niseme tu kuhusu kufanya kazi au wana sanaa, tusiwe tunatishika tu na comment ya mtu ka comment vibaya, wewe hujui kuimba, wewe jiachie, tunaona kata tamaa hamna. Kwanza ili ufanikiwe wewe ufikie kujulikana kivile kikazi, Yaani inabidi kwanza upitie zote changamoto, hata comment vibaya. Sio comment zote ziwe unajua utafikia wapi. Kozi pale mpaka mtu kwanza comment vibaya, wewe hujui nini, wewe mbaya, fresh barida. Ndio atakuongeza nini nguvu ufikie malengo lako. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Sio.
Yeah.
Labda hapa camp huwa unamkubali nani ambao huwa unaona huyu jamaa akinitafuta kufanya kazi naye huwa ni take it easy, inakuwa ni fresh tu, huwa unamkubali hapa kambini?
Mimi niseme kwa upande wangu mimi sina kabisa, yaani hapa kambini sina ambaye mimi namfikiria eti huyu nifanye naye kazi, sina. Maana wao ndo wanataka sasa kule. Mimi naona tu nimchukue yule binti anaweza sehemu fulani, anakuja chapu. Lakini ikisema eti upande wa mimi yaani yupi ninayemkubali zaidi, hapo tutakesha. Maana wote nawachukulia tu easy kawaida tu, hakuna mkubwa hakuna mdogo.
Unajua hapa kuna Follow, kuna Nyagomeni, kuna Wizgenge, kuna Ariston, si unajua tena. Sababu kuna mtu ambaye huwa mnaelewana, kuna masuala ya malipo, kuna masuala ya miayusho, si unajua?
Yeah.
Lazima kuna mtu ambaye huwa unamkubali. Huyu jamaa akiniita lazima afanyeje? Anizingatie. Huyu jamaa akiniita lazima afanyeje? Anitie miayusho. Labda huwa unamkubali naye kama wewe.
Mimi niseme hivi upande wangu najikubali kwanza mimi mwenyewe. Tukienda kiupande mwingine wa sanaa, tuseme tu serious, anayefanya vizuri kwa sasa hivi ni Nyagomen Beberu. Cause tuachane na hayo. Tukija kiupande wa malipo, Nyagomeni kidogo ana uvurugu sana. Unaweza ukaperform kwenye ngoma yake, mwisho wa siku akashindwa hata kukulipa.
Yeah.
Au anakulipa ambavyo hamkuelewana kiupande wa Nyagomeni. Kwa pale vurugu sana kwenye upande wa hela kwa Nyagomeni. Lakini tukienda kwa wasanii wengine wanalipa tu vizuri. Sijui umenielewa.
Nimekupata. Sasa ningependa kujua kwamba labda Nyago amekushawishije hadi ukasema tu kwamba unamkubali Nyago. Si unajua, na kwenye masuala ya malipo huwa anazingua. Naamini kwamba mtu kabla kuanza kazi lazima afanyeje? Apewe kiasi kibunda kwanza. Apewe kibunda ndo afanye kazi. Labda hii issue inakaaje? Na ilikuwaje hadi ikafika tu kwamba unakubali Nyagomeni?
Mimi niseme sio kwamba namkubali. Kusema eti anafanya vizuri sio eti kwamba namkubali kivile. Ila watu wanaona anayefanya vizuri kiupande wa muziki kabisa kambini ni Nyagomen Beberu. Just imagine wakina Follow tu amezima, hata atoe ngoma gani, mambo yaendi. Ni pale pale amebuma. Sijui umenielewa.
Nakupata.
Ndio kama hivyo.
Na labda kwenye upande wa malipo, labda issue inakaaje? La umeperform na mwisho siku anakuzingua, issue inakaaje?
Kiupande wake ukifika pale anamwambia Spy hivi, kama tunashoot na Spy, Spy no kutoa kwanza hela mpaka tuone kama watadensi vizuri kwenye ngoma yangu. Akidensi vizuri malipo anatoka pale ya kishikaji, si unajua tena unyama sana unyamwezi. Lakini kwa upande wake haoni mazuri haoni mabaya.
Sio.
Anaangalia huyu, umeperform wewe, anaangalia ile tamaa hela anamuingia, anasema chukua hata hicho kihela cha sabuni. Kumbe hatujapatana hela ya sabuni, unapewa sabuni. Sasa na ndio maana kitu kinatukosti, inabidi kabla kufanya kazi lipwa kwanza.
Sio.
Ndio kama hivyo.
Sasa labda ifike time kwamba unapewa hela ya sabuni wakati wewe ni msanii mkubwa, dancer mkubwa. Sasa unapewaje hela ya sabuni? Si unajua inakuwa jao, sawa? Unapewa hela ya sabuni kivipi? Inabidi uwe na maamuzi yako. Mimi kama msanii wa dance inabidi niwe ngangari, sawa? Sasa inakuwaje ukubali hela ya sabuni na usipewe mshahara wako wewe kama dancer?
Na ndio maana kuambia kiupande wa uimbaji hapa kambini Nyagomeni anazingua kiutoaji wa hela. Yaani hata unamwambia mimi kunipata mimi ni 100,000, ataitika fresh na kubali, yani kuni naelewa hiyo issue. Fika shooting sasa nakwambia hapana, mpaka tuone kama unafanya vizuri tutakupa hiyo hela ipo cash fresh. Ukifanya kazi unasikia samahani sana kuna changamoto nini na nini, mambo mengi, zule pale ajala, mwingine ajala hivi na hivi. Mwisho wa siku yani utaishia tena hiyo hela sabuni unaipata. Na kuna muda vurugu ili uipate hivyo atakuzungusha kutosha. Yaani mpaka umsubiri amalize kushuti ndio malipo yaanze. Na wakati teki yako ushamaliza. Kwa hiyo kidogo hapo jau upande wa Nyagomeni da kwenye mshiko. Yaani wagana vurugu sana.
Basi mpe ushauri kwa Nyagomeni kuhusu masuala ya mshiko vipi?
Mimi niseme arizike tu na maisha yake, maana pale yani anavyofanya so really kiupande mwingine. Hela hizi haziishi utamu. Anabania bania anabania, mwisho wa siku hazifikagi mbali. Utabania hela kabisa useme mimi hapa 200,000 mimi sitoitoa hapa. Fresh inakuja inatokea nini tatizo. Utafanyeje? Utakubali tu hiyo tatizo ipite bila wewe kuisave ile mshiko? Jibu hapana, so really.
Inakuwa sio poa.
Ndio kama hivyo.
Sasa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.